Kwa nini uolewe na huyo mtu umemwambia nimechumbiwa, alafu anaenda kwa ule kaka anamjaza maneno, anamwambia sikia nikwambie, kabla ya kuoa ni vizuri kuuliza vizuri, usikimbilie vitu hivi, tuulize sisi. Sisi tulio karibu naye tunamjua vizuri. Kwanza ana mtoto kijijini na hauna mtoto hata mmoja. Si unaona masiwa yake imelala, ana watoto watatu. Ha! Kijana anaruka na ndiye alitaka kuja kujitambulisha nyumbani. Ndio hiyo kujitambulisha kunaisha. Kumbe ni maneno ya rafiki. Kuna mtu yuko hapa, rafiki yako alikuharibia mahali fulani na aliweka kifuniko, unaonekana wewe ni mbaya mpaka umekuwa ukilia tu, kwa sababu kila mahali unaenda wewe unaonekana ni mbaya na wewe sio mbaya. Mimi nimekuwa nikipigana hiyo vita. Watu wanapendanga kuniharibia jina sana. Mhubiri mmoja nilimhubiria, kwanza kabla ya huyo niseme mwingine. Nilialikwa na mhubiri mmoja mji fulani. Na mimi napenda sana kuposti. Nikaposti ile posta kwa Facebook yangu Peter Nyaga, nikaposti. Nikasema nakuja mji fulani. Alafu mhubiri mwingine akaiona ile posta, naenda kwa hiyo kanisa. Akaenda kwa ule mhubiri akamwambia, "Da, umekosa wahubiri wa kualika. Huyu unamleta ni Freemason. Kwanza nyumbani kwake kumezingirwa, alafu huwezi ingia, alafu anatoanga watu kafara. Ujua akiingia hapa lazima atoe mtoto wao kafara." Sasa yule mhubiri alikuwa anataka kunialika, akaingiwa na maji tumboni. Huyu anayekuja ni Freemason na anatoanga watu kafara, si atatoa mtoto wangu? Unajua vile mhubiri ule alifanya? Alisafiri kutoka ule mji akakuja akanipigia simu akaniambia, Peter, nimeingia mjini usiku na leo sitaki kulala hotelini, nataka nilale nyumbani kwako. Akakuja nyumbani kwangu, mkutano huko next week, akakuja nyumbani kwangu nikampokea. Sasa ati kumbe alikuja kulala nyumbani kwangu ili akague nyumbani kwangu kama ni kweli ile Freemason waliambiwa kama ni kweli. Jamaa akakua, naona jamaa anapitisha macho, anaenda sijui. Sasa baada ya siku mbili ananiambia, unajua nilikuja kwako, samahani, niliambiwa una mabodyguard, unalindwa, wewe ni Freemason, kwako kuna nyoka, ndio nilitaka kushuhudia kama ipo. Kumbe nilidanganywa. Watu ni wabaya, wanakuharibia. Bwana asifiwe sana. Wanakuharibia kabisa. Mwingine anasema huyo mhubiri ni mzuri lakini anapenda hela. Sasa namuuliza, kwako sijawahi hubiri, sijawahi kuitishia hela, nilipendaje hela? Yaani anatafuta maneno ya kukupaka uchafu, uonekane wewe ni mchafu au uonekane hufai. Maneno ni mfuniko, yanakufunika. Ulikuwa unaalikwa, hautaalikwa tena. Unaenda tu mission moja, unasuiwa. Kumbe kuna mtu ambaye anakuja na yale maneno anayasambaza, unafungiwa njia. Inua mikono, sema kwa jina la Yesu, maneno yoyote, haujasema, sema maneno yoyote yaliyosambazwa na rafiki yangu au ndugu yangu leo, fire. Sema fire mara tatu. Fire, fire, fire. Fanya mikono miwili hivi alafu ufanye fire mara tatu. Fire mara tatu. Fire, fire, fire. Makofi ya juu kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo rafiki anaweza kukuharibia. Rafiki anaweza kukuharibia kazini. Kuna marafiki wengine ni wachawi. Sikia nikwambie, unaweza ukapenda watu wote, lakini sio watu wote wanaweza kuwa rafiki yako. Haleluya. Upendo ni lazima, lakini kukumeki kuwa rafiki yangu ni choice, ni uamuzi. Sema amen. Sema nakupenda, lakini wewe sio rafiki yangu.
Haleluya. Rafiki ni mtu anajua vitu vya mtu. Rafiki unamweleza vitu vyako alafu anaharibu. Kwa sababu huyo rafiki yako akijua vitu vya ndani kwako, kesho anaweza kutumiwa kukuharibia. Na ya mwisho ni jirani. Your neighbor. Jirani yako anaweza kutumika kuloga maisha yako. Anaweza kutumika kukufunga maisha yako. Anaweza kutumika kufunga mali zako. Lazaro alipokufa, bale katika msiba palikuwepo na marafiki, palikuwepo na ndugu, palikuwepo na majirani. Majirani wengine tulionao ni wachawi. Wanaloga mambo yetu, wanaloga kanisa, wanaloga kwa sababu wanajua umeanza kujenga, wanajua umemwaga mawe, wanajua umenunua gari. Kwa hivyo kama hujalogwa na ndugu yako, hujalogwa na rafiki yako, umerogwa na jirani. Huyo ndiye amekufungia ndani ya chungu. Huyo ndiye amekuweka ndani na akakufunika. Akakufunika usionekane. Akakufunika usitoke kimaisha. Akakufunika usiwe na maisha mazuri. Sasa kwa haraka haraka, kabla sijaanza maombi, kwa sababu kesho tunaendelea, nikuonyeshe dalili za kujua sasa wewe umefunikwa. Utajuaje sasa umefunikwa na mfuniko wa kichawi? Hapo ndio naanza maombi. Utajuaje wewe unaoniangalia kwa mtandao, utajuaje umefunikwa kichawi? Dalili ya kwanza, mambo yako inaharibika ovyo ovyo. Mambo yako zamani ilikuwa haiharibiki, lakini sasa hivi chochote unakifanya kinaharibika. Chochote unakipanga kinaharibika. Chochote unakianzisha kinaharibika. Ujue umefunikwa na mfuniko wa kichawi. Namba 2, watu hawakujali. Zamani watu walikuwa wanakujali, familia zilikuwa zinakujali, lakini tangu umefunikwa na mfuniko wa kichawi, watu hawakujali tena. Mtu aliyefunikwa na mfuniko wa kichawi, hakuna mtu atakujali. Namba 3, huwa kama mtu aliyechanganyikiwa na kupoteza fahamu mara kwa mara, mtu wa kusahau. Unapofunikwa na mfuniko wa kichawi, akili yako inafunikwa, maisha yako yamefunikwa, hivyo unakaa kama mtu aliyechanganyikiwa. Namba 4, unatengwa na watu. Mtu aliyefunikwa na kichawi anatengwa, hautashirikishwa mambo mazuri. Umetengwa kibiashara, kimaisha, wamekutenga hapo nyumbani, ujue umefunikwa na mfuniko wa kichawi. Namba 5, pesa kutoweka kwa mazingira ya ajabu. Unashika pesa lakini pesa hazikai. Unashika pesa zinatoweka. Ukishika tu pesa zinapeperuka. Pesa hazikai. Kushika unashika, kutafuta unatafuta, lakini pesa kukaa hazikai. Ujue umefunikwa na mfuniko wa kichawi. Namba 6, kufanya kazi kwa bidii lakini faida ni kidogo. Unafanya kazi kama punda, unajitolea, unaamka mapema, saa ingine unakesha ukifanya kazi, lakini matokeo yake ni kidogo kidogo, hata haiwezi kukusaidia. Kufanya kazi unafanya kwa bidii. Kuna watu hawafanyi kazi kwa bidii lakini wanafanikiwa. Ila wewe unafanya kwa bidii lakini hufanikiwi. Unajua kuna mtu amekufunika. Uwezo unaotumia ni mkubwa, unatumia nguvu kubwa, lakini matokeo ni madogo. Namba 7, kuumwa magonjwa ya ajabu ajabu. Ukienda kupima hayapatikani. Unaumwa lakini ukienda kwa daktari haya magonjwa haipatikani. Utajua haya ni ya kichawi na umefunikwa afya yako. Namba 8, mtu mzima anafanya mambo ambayo sio haina heshima. Mtu akifunikwa, mambo yote utafanya ni mambo haina heshima, mpaka watu wanakudharau. Hawakutegemea mtu kama wewe unaweza kufanya kitu hiyo. Namba 9, akili yako. Akili yako haifanyi kazi. Akili ya kutatua vitu. Akili ndiyo kila kitu. Kuna watu walikuwa na akili. Ndio Biblia inasema kwamba enyi Wagalatia, nani aliyewaloga?
Enyi Wagalatia, Wagalatia waliorogwa akili zao, Wagalatia wasio na akili. Nani anasema Paulo, enyi Wagalatia msio na akili, nani aliyowaroga? Unaweza ukarogwa akili, ukarogwa akili ya kujenga, ukarogwa akili ya kujiendeleza, ukarogwa akili ya kusomeza, ukarogwa akili ya kufanikiwa. Kuna watu mko hapa na wengine mnaniangalia mkiwa mataifa mbalimbali, umerogwa akili. Ulikuwa na akili ya kujenga mwaka jana, ikarogwa. Leo hii una akili ya kupanga chumba tu, una akili ya kukaa kwa watu. Kuna watu hawana akili ya kupanga chumba, hela unayo lakini unataka kukaa kwa ndugu zako. Unaona mtu mwanaume ana miaka 40 na anakaa kwa chumba cha mama yake, ujue huyu amelogwa akili, ana akili. Utaolea huko. Ukilogwa akili unakaa pale unatoseka, unasema mimi niko home, niko kwa wazazi. Una miaka 30 hujaolewa, miaka 35 na uko kwa ndugu zako. Toka. Utakapokuwa na akili ya kuwa na chumba, utakuwa na akili ya kununua kitanda. Ukiwa na akili ya kitanda, godoro linakuja, vitu vya nyumba vinakuja, na hata mume anakuja. Wanaume wanaoa siku hizi wanahitaji pia mwanamke mwenye akili. Ana akili, akili yake inachanganya vizuri. Geukia mtu mwambie akili yako iwe na betri, iwe ina charge. Kwa sababu akili zingine hazina charge, hazicharge kabisa. Kuna watu wana akili ya kukaa kwa watu, akili ya kula kwa watu, hawana akili ya kutafuta. Na wengine wana akili ya kutafuta lakini hawana akili ya kuweka. Mtu anapata anakula vyote. Wengine hawana akili ya kujenga. Una nafasi nzuri serikalini ya kuchukua mkopo na ujenge na usomeze, ila ile akili imefungwa. Unataka kuchukua mkopo wakati una retire, alafu serikali inakwambia miaka yako hairuhusu hiyo mkopo. Kumbe wakati huu ndio una akili ya kutumia kazi yako vizuri. Inua mkono sema napokea akili kwa jina la Yesu. Sema kuanzia leo akili yangu haitafunikwa kwa jina la Yesu. Dalili nyingine ni kisungusungu. Mtu anapatwa na kizunguzungu. Unasikia kizunguzungu kama mtu anaweza anguka. Ukifungiwa ndani ya ndoo hii utapata kizunguzungu tu. Kuumwa na tumbo chini ya kitovu, unasikia kama tumbo lako linafuta huku chini. Au unakuwa ni mtu unaota ndoto za ajabu. Mara unapaa, mara unaogelea, mara unaanguka juu ya mti, mara unakimbishwa na umbwa, mara unang'atwa na nyoka. Ujue umekwisha funikwa kichawi. Sasa siko dalili nyingi, nitasema kesho. Leo niachie hapa. Lakini leo ninataka niweze kutoa ndugu zako mahali wamefungiwa. Leo nataka nitoe nyota yako. Leo nataka nitoe pesa yako. Leo nataka nitoe mafanikio yako. Nipate mtu mmoja anasema amen ya nguvu. Inua mikono sema leo mfuniko wote uliofunika maisha yangu kuanzia leo na wiki hii yote ninatoka mahali waliniweka. Uchumi wangu na utoa, mafanikio yangu naitoa. Patie Yesu makofi mazuri. Popote walikuweka, popote waliweka ndoa yako, iwe ni chini ya bahari, tutaitoa ndani ya chini ya bahari leo katika jina la Yesu. Kama waliweka chini ya kaburi, hiyo kaburi ilifunuke katika jina la Yesu, na nyota yako ichomoke leo katika jina la Yesu. Kila mtu aliyeingia nyumba hii siku ya leo, pokea nyota yako ya maendeleo, pokea nyota yako ya maisha, pokea upendeleo, pokea neema ya kutumikia Mungu. Ninakutoa mahali walikuweka. Haijalishi ni ndugu zako walikuweka, lakini mimi nimetumwa kutoka mbinguni nikutoe nyota yako, nitoe faida yako, nitoe washirika wa kanisa hii popote walifungiwa, ninawaita njoo. Inua mikono sema njoo. Yesu akasema Lazaro njoo nje. Na Lazaro alikuwa amefunikwa. Biblia inasema walikuwa wameweka jiwe na wakafunika kama kifuniko. Yesu akasema liondoeni. Wakasema ananuka, ananuka sana huyu. Yesu akasema sikuambia ukiamini utaona utukufu wa Mungu? Wakaondoa kile kifuniko cha juu. Walipoondoa lile jiwe kama kifuniko, Yesu akasema Lazaro njoo nje. Maiti ikasikia sauti. Kama maiti ilisikia sauti, inamaanisha kila kitu chenye jina kina